Boniface Mwangi alienda Tanzania. Pia mimi pia nilienda Tanzania, hata nilikutana na yeye Dar es Salaam. Furaha yetu ni kwamba ameachiliwa, hata kama alikuwa ameachiliwa kwa njia ambao ni ya kutatanisha na vile tuliona kwa media ni kama alikuwa amedhulumiwa, lakini aliachiliwa. Kitu muhimu ni kwamba ameachiliwa na sababu ya kwenda kwa nchi ya Tanzania sio ati ni kuvuruga, I mean, amani yao, hatuna haja na hiyo. Tulienda tu kujiunga pamoja na kufanya ile solidarity kwa mpinzani wa kiongozi wa upinzani katika nchi ya Tanzania ambao anapigania hii haki ya nchi zao kama nchi zote. Mnajua ya kwamba kama hakuna demokrasia Kenya, Tanzania itakuwa na tatizo. Kama hakuna demokrasia Kenya, Uganda itakuwa na matatizo. Kama hakuna demokrasia Uganda, Tanzania na zile jirani zetu wote, we all get affected. Hizi countries zinakuwa affected. Kwa hivyo kwenda kwetu hapo ni kujumuika na wale wenzetu ambao wanataka haki itendeke, uchaguzi ufanywe wa haki ambao kila mmoja ambaye anataka uongozi apewe nafasi ya kupigania, wananchi waamue. That is our mission. It was nothing else. We have nothing, we have no interest to fight the government of Tanzania or any other government. It is not our business. What we want is just open and fair and a competitive election that enables everybody to play his role. That's all.